With the campaigns approaching the home stretch, President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto toured Sirisia in Bungoma County, Hamisi in Vihiga County, and the celebration of 112 years after the death of Nandi Supreme Leader Koitalel Arap Samoei in Nandi County. But with the ongoing controversy over the fresh presidential election slated for Thursday next week, the subject would dominate the three rallies. And with the continued harassment and ejection of IEBC officials in some parts of the country, President Kenyatta and his deputy are accusing Odinga of being behind the acts of violence.
Wewe usiwe ati ulienda kotini ukapatiwa nafasi ya kurudia uchaguzi. Badala ya kufanya uchaguzi, wewe umetuanzishia maandamano ya fujo. Ukaanza kusema uko na masharti kutoka sijui hapa mpaka Cape Town. Alafu saa hizi unapanga vita na fujo kwa wale wanaosimamia uchaguzi kule Nyanza. Alafu wewe unataka kutuambia you are a Democrat. Hiyo ni Democrat ya dunia gani?
Lakini huwezi kwenda kupanga vijana kupiga mawe na kuharibu mali ya IEBC ati ukisema kwangu hakutakuwa na uchaguzi. Kwani wewe ni nani kuzuia wale ambao wanataka kuchagua wachague? Wewe kama hutaki kaa kando, lakini don't interfere with those who are preparing the election for the many millions who want to participate.
The Jubilee duo has vowed that the election must be conducted as planned if the country is to reclaim true democracy.
I wish to tell our friend, Kenya can no longer be held hostage by one man. Au ni namna gani wenzetu? Things cannot happen in accordance with the wishes of one man. If you are not ready to participate in the election, then my brother, do the noble thing as you have done, which is your constitutional right, stay away.
The country is ready. Kenyans are ready for elections on the 26th of October. Next Thursday is our date with destiny. And we are ready for the elections in Kenya. Bungoma, muko tayari?
Mheshimiwa, unajua naibu wa rais, wakati nilikuwa kidogo tulikuwa tunacheza draft. Na draft, unajua mtu akiona unataka kushinda yeye anaendelea kusongesha mguu kidogo kidogo, anapiga ili iharibike, mwanze fresh. Ndio hii watu wanataka kufanya hivyo, wameshindwa, wameona wameshindwa, sasa wana mguu inasonga inasonga inasonga, ati iharibike ndio tuende free kuchesulu. Tutashika hiyo meza, si namna hiyo?
President Kenyatta charges that Odinga has no powers to stop the election and that the government will protect those willing to exercise their democratic right to vote.
Huwezi kuanda ati siku ya uchaguzi utakuwa na maandamano. Siku ya uchaguzi ni siku ya uchaguzi. Hakuna shughuli ingine ambayo inaendelea Kenya hii. Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya wale wote wanapenda amani ya kwamba sisi kama serikali tuko tayari kutoa ulinzi wa kutosha wa kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anayetaka kupiga kura atapiga kura. And that is our constitutional duty to ensure that we facilitate our people to cast their ballot.
It cannot be one person to take the country round. You went to ask for repeat of presidential election, you were granted. Instead of preparing for repeat presidential election, you organized riots for Kenyans to fight.
Wafula Chebukati's call for dialogue amongst the presidential candidates being criticized by Jubilee leaders as time wasting, while the commission had already received its 12 billion shillings allocation for the fresh presidential election.
Bwana Chebukati, usifanye mchezo wa panya na paka, usifanye mchezo na maisha ya Wakenya, kwa sababu tusipopiga kura tarehe 26 haitawezekana kwa Kenya tena kupiga kura. It will not be possible to hold the elections in Kenya if we don't vote on 26th of October. The reason being that in the future, every person who will sense defeat will mobilize their community, will mobilize their tribe to beat IEBC officials, to take the country hostage, and it will be impossible to vote in this republic.
Lakini huwezi usimame useme ya kwamba kwa sababu mimi nimesema hakutakuwa na uchaguzi Kenya. Kwani wewe ndio nani?
Hata mimi nikiwa rais wa Jamhuri ya Kenya sina nguvu ya kusema ya kwamba Wakenya hawawezi kupiga kura.
Kwa hivyo tunamwambia tutapiga kura tarehe 26. Na mambo hii ingine sirani yote hii awachane naye. Chebukati a concentrate kwa kupanga uchaguzi. Sisi tuko tayari. Ama ni aje watu wa Nandi? Mauna hata?
Kenyatta and Ruto are confident that they will clinch victory on Thursday next week, saying the current stalemate is derailing their development plans. It is 6 days to the date of a fresh presidential election, and the country appears divided right in the middle on whether this election will happen or not. But President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto have called on IEBC chairperson Wafula Chebukati to put his house in order and ensure the 12 billion allocated to the fresh presidential election is adequately utilized to organize for a credible election. Reporting for Channel 1 News, my name is John Jacob Kuria.